About the visitation from the enemy.
Your Bible declares
Biblia yako inasema
your adversary, the devil, like a roaring lion, he walks about looking for whom he may devour.
mshtaki wako Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta yule ambaye atamteketeza.
The Bible says Satan comes back
Biblia yako inasema shetani anakuja
to steal, kill, and destroy.
ili kuiba, kuua na kuteketeza.
But Jesus says, "I have come
Lakini Yesu anasema mimi nimekuja ili uwe na maisha na maisha mengi zaidi.
that you may have life and have it abundantly." Unasikia makusudi ya shetani kumjia mtu.
Now you hear the purpose of the devil visiting somebody.
Biblia inasema Satan comes back.
The Bible says the devil comes but
Three things: to steal,
vitu vitatu: kuiba, kuua na kuteketeza.
kill, and destroy. Jesus tells these people,
Na anawaambia hawa watu Yesu,
he says from what we just read,
kwa hichi ambalo ndio somo tumesoma sasa hivi,
that your enemy is getting ready
anawaambia hawa watu, mshtaki wenu anajiandaa sasa, anakuja kuwamaliza ili aweze kuwateketeza.
to come after you, to destroy you. He will level you up.
Atawateketeza na kuwasambaratisha,
He will do everything against you.
atawasambaratisha kabisa.
Unfortunately, you do not know the time of your visitation.
Lakini sasa kwa bahati mbaya hujui ni muda gani anakuja.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Shetani ni adui yetu.
The devil is our enemy.
Shetani ni adui yako.
The devil is your enemy.
Shetani ni adui wa mabinti zetu.
The devil is our children's enemy.
Shetani ni adui wa vijana wetu.
The devil is an enemy to our sons as well.
Shetani ni adui wa ndoa zetu.
The devil is an enemy to our marriage.
Shetani ni adui wa afya zetu.
The devil is an enemy to our health.
Shetani ni adui wa mafanikio yetu.
The devil is an enemy to our success.
Shetani ni adui wa furaha zetu.
He is indeed an enemy to our joy.
Hapendi kuona unafurahi siku zote.
He don't like it to see you happy all the time.
Akiona umefurahi leo,
When he sees that you're happy today,
anatafuta namna ya kuja jioni aiharibu furaha yako.
he gonna look for something to come later on to ruin your happiness.
Atatumia yeyote anayeweza kupatikana ili aharibu furaha yako.
He's going to use anybody that he can find to ruin your joy and happiness.
Anaweza akatumia rafiki yako,
He may use your friend.
anaweza akatumia mzazi wako, anaweza akatumia kaka yako, dada yako.
He may use your parent. He may use your brother or your sister.
Mbaya zaidi akitumia mume au mke
It's even worse when he uses a husband or a wife.
ambaye unaishi naye ndani ya nyumba.
The